Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Kumbuka, ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninayaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare mafundisho haya ambayo unajifunza. Usisahau kuwashirikisha watu wengine. Lakini pia kama una comment, usisahau kuweka comment pia. Tunaendelea na mfululizo wa mafundisho yetu kwa habari ya kutafuta uchumba na ndoa. Na leo tuko sehemu ya tatu. Na sehemu hii ya tatu tutakwenda kuangalia vigezo viwili vya kuzingatia katika kutafuta mchumba. Vigezo viwili vya kuzingatia katika kutafuta mchumba. Session iliyopata, kipindi kilichopata sehemu ya pili tuliangalia habari ya kutafuta mchumba na tuliangalia mambo mengi pale. Tukaangalia Mithali 18:22, atapataye mke atapata kitu chema. Na nikasema kwamba Biblia ya Kiingereza inazungumzia habari ya find, inatumia neno find kwamba atafutaye mke apata kitu chema. Na nikasema kwamba mke anatafutwa na kutafuta ni mchakato. Kutafuta ni mchakato ambao unahitaji vitendo. Sasa leo tuangalie vigezo viwili vya kuzingatia katika kutafuta mchumba au kutafuta mwenzi wa maisha yako. Vigezo viwili. Na hii itakusaidia kama wewe hujaoa, itakusaidia kwamba ni vitu gani ambavyo unahitaji kuvizingatia ambavyo ni vya msingi. Kumbuka vitu vyote tunavijifunza kwa misingi ya Biblia, kwa misingi ya neno la Mungu, kwa misingi ya neno la Mungu. Na kigezo namba moja ambacho cha kuangalia, cha kuzingatia katika kutafuta mchumba ni swala la imani. Ni swala la imani. Kama wewe umeokoka, huyo mtu unayemtafuta, kigezo namba moja, lazima awe ameokoka. Lazima awe ana imani moja na wewe. Lazima awe anaamini unachokiamini. Lazima awe anamwamini Mungu unayemwamini. Lazima, lazima, lazima. Kumbuka haya maelekezo yote ni ya Mungu mwenyewe. Na nilikwambia kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Na huwezi ukapuuzia maelekezo ya mwanzilishi wa kitu chochote kile, wa kitu chochote kile. Kama unataka kufanikiwa, unataka kuifurahia ndoa, sharti ufuate maelekezo ya aliyekianzisha hicho kitu. Alichokianzisha kitu. Kwa hiyo kigezo namba moja cha kuzingatia, huyo mtu lazima awe na imani moja na wewe. Lazima kama ni Mkristo, huyo mtu awe ameokoka. Kwa gharama yoyote ile, epuka kutafuta mtu ambaye hajaokoka au hana imani moja pamoja na wewe. Hana imani moja pamoja na wewe. Sasa hivi tunashuhudia familia nyingi zikiwa na shida. Inapofika siku ya kuabudu, mwanamke anataka kwenda na watoto wake kule alikozoea kuabudu, na mwanaume naye anataka kwenda na watoto kule alikozoea kuabudu. Na wengine inafika wakati wanaamua tu kubaki tu nyumbani, kubaki tu nyumbani, kwa sababu mume anataka kwenda kwake kwenye imani yake, na huyu mwanamke naye anataka kwenda kwenye imani yake. Ili kuepuka mvutano wa aina hii, tafuta mtu. Kigezo namba moja ambacho unahitaji kuzingatia ni kutafuta mtu ambaye ana imani moja na wewe, ni kutafuta mtu ambaye ameokoka kama ni Mkristo, anayeamini unachokiamini, anayeamini unachokiamini. Agano la Ibrahimu linatutaka tusioe watu ambao hawana, linatutaka sisi tuoe watu wenye imani moja na sisi. Agano la Ibrahimu linatutaka tuoe watu wenye imani moja na sisi. Mwanzo 28:1 mpaka 19, neno la Mungu linajaribu kuzungumzia wakati ambapo Isaka ulikuwa umefika, Isaka alikuwa amefikia tayari umri wa kuoa. Na Ibrahim baba yake ambaye alikuwa smart, alikuwa yuko makini na anajua mambo haya kwa undani. Kumbuka Ibrahim, Mungu alimpenda sana. Mungu alimpenda sana Ibrahim kwa sababu ya imani yake. Lakini ilipofika wakati wa Isaka kuoa, Ibrahim alituma mtumishi wake kwenda kwa ndugu zake. Akasema, kamwe mtoto wangu asioe kwa watu hao, asioe watu hao wanaonizoea, asioe mabinti hao wanaotuzunguka wa Kanaani, asioe mabinti hao wanaotuzunguka. Akamtuma mtumishi wake aende kwa ndugu zake, watu wanao wenye imani moja na yeye, watu wanayemwamini Mungu, anayemwamini, anayemwamini, anayemwamini. Inawezekana ndio maana Ibrahim alifanikiwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu alikuwa yuko makini na maagizo na kile ambacho Mungu anataka.
na kile ambacho Mungu anataka, na kile ambacho Mungu anataka. Lakini pia tunaposoma neno la Mungu kwenye Ezra, 9:12, Biblia inasema basi msiwape wana wao binti zenu, wala msitwae binti zao kuwa wake za wana wenu, wala msiwatakie amani wala kufanikiwa milele, ili mpate kuwa hodari na kukula mema ya nchi hiyo, na kuachia watoto wenu iwe urithi wa milele, iwe urithi wa milele, iwe urithi wa milele, iwe urithi wa milele. Kwa ilikuwa ni marufuku kwa Wayahudi, ilikuwa ni marufuku kwa Waisraeli. Aliyewakataza ni Mungu mwenyewe. Kumbuka kwamba Mungu ndio kila kitu, anajua kuliko wewe unavyojua, anajua vizuri zaidi kuliko wewe unavyojua, na chochote anachotuelekeza Mungu ni kwa faida yetu. Aliwaambia wana wa Israeli kwamba kamwe msije mkathubutu kuoa watu wa mataifa, kuoa watu ambao hawamwamini Mungu, hawana Mungu ambaye nyinyi mliye naye. Na aliwaambia kwamba mtakapofungamana na hao watu mkaoana nao, hao watu watakuwa miiba kwenu, watakuwa miiba kwenu, na watawafanya mwache Mungu wa kweli, watawafanya mwache Mungu wa kweli. Na ndicho kilichotokea hata kwa Suleiman alipooa watoto wa kifalme ambao hawamjui Mungu na miungu yao, walikuja na miungu yao. Na mwisho wa Suleiman haukuwa mzuri, kwa sababu alikiuka maelekezo ya Mungu ya kuoa Wayahudi na sio kuoa watu wengine ambao mjue Mungu wa kweli, Mungu wa kweli. Lakini pia tunajifunza kwenye Waamuzi 14:1-3. Samson alimuona binti wa Mfilisti na akampenda na akaenda akamwambia wazazi wake. Akaenda akamwambia wazazi wake kwamba nimemwona binti na mimi nataka kumuoa. Nataka kumuoa. Waamuzi 14:1-3. Ile tatu inasema ndipo baba yake na mama yake wakamwambia, je, hapana mwanamke hata mmoja katika ndugu zako au katika jamaa zangu zote hata uende kumuoa mwanamke kwa hawa Wafilisti wasiotahiriwa? Wazazi wa Samsoni walisikitika kuona Samsoni ambaye amekulia katika misingi ya kimungu anataka kumuoa Mfilisti asiyetahiriwa. Anataka kumuoa Mfilisti ambaye hana imani moja na wao. Anataka kumuoa Mfilisti ambaye hamwamini Mungu, anaamini Mungu anayemwamini. Sasa kumbuka, swala la kutahiriwa kipindi kile ilikuwa ni la muhimu sana kwa Wayahudi, ilikuwa ni la muhimu sana kwa Wayahudi. Lakini sasa tunazungumzia habari ya kutahiriwa mioyo. Kwa maana nyingine, kwa Wakristo tunazungumzia habari ya wokovu. Je, huyo mtu amemruhusu Kristo aingie ndani ya moyo wake au karabati moyo wake? Huyo ndio mtu ambaye tunatakiwa kumwangalia. Huyo ndio mtu ambaye tunatakiwa kumwangalia. Haijalishi, narudia tena, haijalishi unampenda kiasi gani. Samson alimpenda sana huyo Mfilisti, lakini ikapelekea huzuni kwa baba na wakasikitika. Ingekuwa ni sasa tungesema kwamba wewe mtu uliyeokoka, ina maana umeshindwa kuwapata kabisa ndugu waliookoka mpaka umethubutu kwenda kuolewa au kuoa kwa mtu ambaye hajaokoka. Ingekuwa ni sasa tungeweza kusema namna hiyo. Narudia tena, haijalishi unampenda kiasi gani au unajisikiaje juu ya huyo. Juu ya huyo. Biblia iko wazi juu ya hilo. Biblia iko wazi juu ya hilo. Biblia iko wazi juu ya hilo. Hutakiwi kuoa mtu ambaye, kutafuta mtu ambaye hana imani moja na wewe. Hutakiwi kutafuta mtu ambaye haamini unachokiamini. Hutakiwi kuwa tayari kufungamana na mtu ambaye hamwamini Mungu unayemwamini. Unayemwamini. Ni upungufu mkubwa sana kwa wewe kusonga mbele na kutafuta mtu ambaye hana imani moja pamoja na wewe. Narudia tena, ndio maana familia nyingi zina shida. Inapofika siku ya kuabudu, baba anakwenda kwake na mama anaenda kwake. Nini? Walikosea mwanzo. Mwanzo wao ulikuwa ni mbaya. Mwanzo wao ulikuwa mbaya, na matokeo yake wanayumbisha watoto. Na mimi sitaki watoto wako wayumbe kwa jina la Yesu. Fanya uchaguzi sahihi katika jina la Yesu. Wakorinto wa pili 6:14-16 inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Na anaendelea kueleza kwa kirefu kwamba kuna urafiki gani kati ya haki na uasi. Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza.
Nuru na giza. Anachotaka kuzungumzia kwamba mtu ambaye hana imani moja na wewe, huyo ni giza. Wewe ni nuru. Na kwa sasa tunazungumzia habari ya imani ya Mungu aliye hai. Imani ya Mungu aliye hai. Imani ya Mungu aliye hai. Anasema kuna urafiki gani, kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Kwa Biblia iko wazi, neno la Mungu liko wazi kwamba msifungiwe nira pamoja na asiyeamini, liko wazi. Ndoa imekuwa ndoano kwa sababu watu wamempuuza maelekezo ya mwanzilishi wa ndoa. Nilikwambia kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe. Mwanzilishi wa ndoa ni Mungu mwenyewe, na huwezi kupuuzia maelekezo ya mwanzilishi wa kitu chochote kile ukawa salama. Na ndio maana ndoa nyingi haziko salama. Watu wanalia kwenye ndoa zao, watu wana msongo wa mawazo, hawana amani kwenye ndoa zao. Na ndio maana watu wengi wanakufa hata kabla ya wakati wao kwa sababu ya msongo wa mawazo. Amani hamna kwenye ndoa zao, furaha hamna kwenye ndoa zao. Matokeo yake wanakufa hata kabla ya wakati wao kwa sababu ya msongo wa mawazo. Kufikiri kumwoa au kuolewa na mtu ambaye hana imani moja na wewe au kwa Kristo ambaye hajaokoka ni nje ya utaratibu wa kimungu. Hata kama unafikiri huyo mtu siku moja anaweza kuokoka, kumbuka kwamba anayeokoa ni Mungu na wala sio wewe. Na ndio Biblia inasema kwamba Yesu alisema kwamba hakuna mtu anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Anayeokoa ni Mungu, na wewe huna uwezo wa kumuokoa. Huna uwezo wa kumuokoa. Na mara nyingi ni rahisi kwa wewe kurudi nyuma unapomwoa mtu ambaye hana imani moja na wewe, ni rahisi wewe kurudi nyuma kuliko wewe kumfanya huyo mtu aokoke. Kumfanya huyo mtu aokoke. Kumfanya huyo mtu aokoke. Kumbuka, ni rahisi mno. Ni rahisi mno kumvuta mtu na kumuingiza shimoni kuliko kumtoa mtu kwenye shimo. Kumtoa mtu kwenye shimo na kumpandisha juu ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Ni ngumu mno. Kwa wewe kama umeokoka, hakikisha unaoa mtu ambaye ameokoka. Hakikisha unaoa mtu ambaye, unatafuta mtu ambaye ana imani moja na wewe. Ana imani moja na wewe. Kiroho sio salama kabisa kufunga nira pamoja na asiyeamini. Kiroho sio salama kabisa kuoa mtu ambaye hana imani moja na wewe. Hana imani moja na wewe. Haijalishi huyu ambaye hajaokoka ana mali kiasi gani. Mali sio kigezo cha kumtafuta mwenzi wa maisha yako. Haijalishi huyo mtu ni tajiri namna gani, utajiri sio kigezo cha kutafuta mwenzi wa maisha yako. Hicho sio kigezo. Hicho sio kigezo. Hata kama ni mzuri kuliko wanawake wote, madam hana imani moja na wewe, na madam huyo mtu hajaokoka, hana sifa za kuwa mke wako. Hana sifa za kuwa mke wako. Haijalishi kwa maana ya kibinadamu umemwona ni mzuri kiasi gani. Ni mzuri kiasi gani, madam hana Mungu uliye naye, hana imani uliyo nayo, haamini katika kile unachokiamini, huyu hafai kwa mke wako. Na hata kama wewe hujaokoka, ama kwa hujaokoka, ni vyema ukaoa mtu ambaye hajaokoka ili kuepuka mivutano isiyo ya lazima. Lakini kwa jina la Yesu ni vyema ukaokoka katika jina la Yesu. Unaweza kusema nimemjua huyo mtu kwa muda mrefu, sijaona kimuumiza mtu yeyote yule, sijaona dosari kwake. Wewe unaangalia kibinadamu, lakini Mungu anaangalia zaidi, anaangalia mbali zaidi, anaangalia mbali zaidi. Na kama hujamuona akifanya kitu chochote kibaya kwa mtu yeyote yule kwa muda uliomwangalia, wewe utakuwa wa kwanza kufanyiwa mabaya. Kama hujamuona akimuumiza mtu yeyote yule, wewe utakuwa wa kwanza kuumizwa. Kumbuka wakati watu hawajaolewa, watu wengi wanaigiza sana kwenye maisha. Hauhitaji kuomba au kufikiri kuwa mtu ambaye hajaokoka anaweza kuwa mwenzi wako. Hauhitaji hata kufikiria juu ya jambo hili. Mungu ametupa akili ili tuzitumie. Mungu hawezi kusikiliza maombi ambayo yanapingana na neno lake, hawezi kusikiliza. Kwa kigezo namba moja katika kutafuta mwenzi wa maisha yako, katika kutafuta mchumba, kigezo namba moja cha kuzingatia ni swala la imani. Kama wewe ni Mkristo au ameokoka, awe ameokoka. Usiwe mtu ambaye hajaokoka, usiwe mtu ambaye, usitafute mtu ambaye hana imani moja na wewe. Lakini kigezo namba mbili ni makubaliano, agreement, au tunaweza kutumia neno mapatano. Lazima ujiulize, huyo mtu Unayemtafuta, huyo mtu unayemtafuta lazima awe anaendana na wewe. Lazima awe anaendana na wewe. Na katika hili kuna mambo mengi. Wakati mwingine inaweza kuhusisha hata elimu. Pamoja kwa elimu zinawezekana sio kigezo sana. Inaweza kuhusisha hata elimu. Sasa wewe ni profesa alafu unaoa mtu ambaye hajui hata kusoma na kuandika. Inawezekana tayari kukawa na shida. Inawezekana. Kwa lazima uangalie habari ya mabaliano au ama makubaliano. Are you compatible? Je, huyo mtu mnaendana naye? Je, huyo mtu mnakubaliana naye? Mnakubaliana naye? Ni jambo la msingi ambalo unahitaji kuliangalia kama unataka kuwa na amani kwenye ndoa yako, kama unataka kuja kufanikiwa kwenye ndoa yako. Jambo ambalo ni la msingi sana. Kwa kigezo juu ya yupi wa kumoa ni muhimu sana, ni kigezo cha makubaliano ni muhimu sana. Makubaliano au mapatano ni muhimu sana. Amosi 3:3 anasema, je, watu wawili wawezeje kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Lazima ujiulize maswali, huyu mtu ninaendana naye, ninaweza kutembea naye barabarani comfortably, proud, kwa maringo kabisa, kwa maringo kabisa. Ni vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo unahitaji kuangalia. Kumbuka kwamba huyo mtu utaishi naye wewe. Ni upumbavu kumuoa mtu ambaye hamkuwa mwendani naye. Kuna vitu vingi vya kuangalia katika hili. Kuna vitu vingi vya kuangalia katika hili. Kwa hiyo ujiulize maswali, huyu mtu tunakubaliana? Huyu mtu tunaendana? Je, huyu mtu tuna lengo moja? Je, huyu mtu atanisaidia mimi kufika kule ambako ninatamani kufika? Kila mtu ana ndoto zake na kila mtu ana maono yake. Kila mtu ana maono yake. Anatamani kufika mahali fulani fulani. Kwa lazima mpate mtu ambaye atakusaidia, mtaenda pamoja kufika kule ambako umekusudia kufika. Umekusudia kufika. Kumbuka, mafanikio yako yanategemea mtu uliye naye. Mafanikio yako yanategemea mke uliye naye. Mafanikio yako yanategemea mume uliye naye. Acha ujinga. Unapofikiria yupi wa kumwoa, lazima uwe makini. Kwa kigezo namba 2 ni swala la makubaliano. Kama kweli unatamani kuwa na ndoa yenye amani na mafanikio, lazima uwe makini kuangalia huyu mtu. Je, tunakubaliana? Je, huyo mtu tuna lengo moja? Je, huyo mtu tuko njia moja? Je, huyu mtu tunaendana? Ni mambo ambayo unatakiwa kuyajibu, ni maswali ambayo unatakiwa kuyajibu. Ni maswali ambayo unahitaji kuyajibu. Kumbuka kwamba kujibu haya maswali huhitaji maombi. Kama mtu hapendi maombi, hafai kuwa mke wako, na wewe unapenda maombi, hafai kuwa mke wako. Kama mtu hapendi kusoma neno la Mungu na wewe unapenda kusoma neno la Mungu, huyo hafai kuwa mke wako. Kama mtu hapendi ndugu zako, huyo hafai kuwa mke wako. Au mtu hapendi kwenda kanisani au kuabudu, hafai kuwa mke wako. Hafai kuwa mwenzi wako wa maisha. Kwa hiyo jiulize, je, mnapatana? Je, mnaendana? Je, mtafika kule ambako wewe unatamani kufika kwa pamoja? Kwa pamoja. Na Roho Mtakatifu akupe uwezo wa kuchunguza haya mambo katika jina la Yesu. Baada ya kigezo namba 2, kigezo namba 2 kuwa kiko sawa kwamba mnaendana au mmekubaliana, mnapatana. Sasa unaweza kufanya uchaguzi wa mwenzi wa ndoa yako kwamba sasa huyu anafaa kuwa mwenzi wa ndoa yangu. Usiogope kufanya uchaguzi, maana hata Mungu anaheshimu uchaguzi wako. Na ndio maana kwenye Kumbukumbu ya Torati 30:19, 30:19 sema nazishuhudiza 30:19, Kumbukumbu ya Torati 30:19, nazishuhudiza mbingu na nchi, mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kumwoa usiyemtaka ni upumbavu. Kwa Mungu anaheshimu uchaguzi wako. Kwa usiogope kuchagua, kwa sababu huyu unayemchagua wewe ndio utakayeishi naye, ndio utakayeishi naye, ndio utakayeishi naye. Lakini baada ya kuona kwamba mnapatana, huyo mtu mnaendana naye, huyo mtu mnapatana, huyo mtu mnakubaliana kwamba mnaweza kutembea pamoja, mnaweza kupanga pamoja, mnaweza kufikia malengo kwa pamoja, hatua inayofuata ni kuongea na huyo binti, ni kuongea kwa huyo binti. Kwa mambo yote tulikuwa tunajifunza huko na nini, ilikuwa ni katika kipengele tu kama cha utafiti, kujaribu kuchunguza, kutafuta yupi, who is the best person, yupi ni sahihi. Sasa hatua inayofuata sasa ndio kuongea.
Kuongea. Kumbuka niliendelea kuzungumzia kwamba ninapozungumzia habari ya kutafuta mwenzi wa maisha yako sio kuanza kuongea na binti, kuongea na binti, kuongea na binti, no. Ni kufungua macho yako, kufungua ufahamu wako na kutafuta mtu sahihi ambaye utaishi naye. Kwa baada ya kuangalia vigezo viwili kwamba ana imani moja na wewe au ameokoka, alafu mmekubaliana, mnakubaliana au mnaendana au mnapatana, hatua inayofuata ni kuongea na huyo binti. Hatua inayofuata ni kuongea na huyo binti. Ongea naye. Ongea naye. Ongea naye, mwambie kile unachotaka. Unataka mje kuwa mke na mume, mwambie kwamba unataka kuja kuwa mke na mume. Mke na mume. Ongea naye. Na mpe nafasi na yeye ya kufanya maamuzi. Mpe nafasi na yeye ya kufanya uchaguzi. Acha upumbavu wa kusema kwamba hata kama Mungu unasikia msukumo ndani kwamba huyo ndio mke wako, usije ukaenda kumwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe ni mke wangu. Wewe ni mke wangu. Mke naye ana haki ya kufanya maamuzi, ana haki ya kufanya machaguzi, ana haki ya kuamua yupi aolewe naye. Ana haki. Ana haki. Kwa usije ukathubutu kumwambia kwamba Mungu ameniambia kwamba wewe ndio mke wangu. Wewe ni mke wangu, usije ukathubutu. Binti naye ana haki ya kufanya uchaguzi juu ya mume anayemtaka. Na kama akikukataa, haikukataa, nenda katafute mwingine. Nenda katafute mwingine. Akikukataa, katafute mwingine. Katafute mwingine. Na kwa kuzingatia vigezo vile vile ambavyo nimekuambia. Ndoa ni uchaguzi na sio lazima. Nasema ndoa ni uchaguzi na sio lazima. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunaangalia vigezo vya kuzingatia katika kumtafuta mchumba au katika kumtafuta mwenzi wa maisha. Na kigezo namba moja tumezungumzia habari ya imani. Kigezo namba moja tumezungumzia habari ya imani kwamba huyo mtu lazima awe na imani moja na wewe. Lakini pia tumezungumzia habari, nazungumzia habari ya imani kama ni Mkristo, huyo mtu awe ameokoka, awe anamwamini Mungu naye muamini, mwe wote mna imani moja. Lakini kigezo namba mbili ni makubaliano. Lazima ujiulize kama huyo mtu mnapatana, huyo mtu mnaendana naye, mnaendana naye. Je, huyo mtu ana lengo moja na wewe, ama hata mtaweza kufika kule ambako wewe unatamani kufika? Nimekuambia kwamba mafanikio ya mtu yoyote yule, ya mtu yoyote yanategemea mtu anayeishi naye. Kwa wanandoa inategemea kwamba mwenzi wako ni mtu wa namna gani. Kama mnapatana wote, mnaweza kwenda pamoja, mto safari moja, mnavuta pamoja, mnapanga kwa pamoja, ni rahisi kufanikiwa kwenye ndoa. Lakini baada ya kuangalia hicho kigezo namba mbili cha makubaliano au agreement, hatua inayofuata ni kuongea na huyo binti. Kumbuka kwamba unaongea na huyo binti, naye unapoongea na huyo binti ujue kwamba na yeye ana uchaguzi. Kama akikukataa, nenda katafute mwingine, kwa sababu ndoa ni uchaguzi, sio lazima. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho. Kumbuka usisahau kusubscribe, usisahau pia kuwashirikisha watu wengine kwa maana ya kushare ili uendelee kushare, lakini pia kama una comment usiache kuweka comment zako. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema. Tutaendelea na sehemu nyingine, sehemu ya 4 ambayo tutaanza kujifunza habari ya uchumba.